Tano. Mahujaji wa matumaini parokia Nyeburu. Wapendwa familia ya Mungu katika parokia ya Nyeburu, ninamshukuru Mungu kwa fursa ya kuadhimisha misa takatifu pamoja nanyi ikiambatana na sakramenti ya kipaimara. Aidha, ninafurahi kukutana nanyi na kuadhimisha pamoja nanyi. Sio mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini ni mara yangu ya kwanza kuadhimisha misa hapa. Nimeshafika Kinyemela mara kadhaa, kimya kimya. Nilikuwa najaribu kujifunza kama mnafaa kuinuliwa mwe parokia, nikaona chembe za matumaini. Ni takriban miezi 4 tangu mlipopewa hadhi ya kuwa parokia. Nawapongeza. Nimefarijika kusikia azma yenu kwamba mtakuwa parokia ya mfano. Basi mwendo ni mbele kwa kwenda mbele kwa kwenda. Nyeburu haiburuzi miguu, hairudi nyuma. Mungu awabariki. Sasa leo nadhani ni mara ya kwanza kipaimara kimetolewa hapa Nyeburu, au mlishawahi kupata tena? Mara ya kwanza eh? Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa na kipaimara hapa. Ila naomba ni waase hawa walioimarishwa, pamoja na kusema kwamba wamekamilishwa katika neema ya ubatizo, bado ni vijana wanaokua na wanakuwa katika zama zenye changamoto. Kwa sababu hiyo wana haki, wanahitaji kuendelea kupata malezi, malezi ya Kikristo, malezi ya kiutu, malezi ya uwajibikaji. Kwa hiyo Baba Paroko, ninalotamka sasa sio ombi, ni agizo. Ninakuagiza ujipange, ushirikiane na makatekista na wazazi kusudi vijana hao walioimarishwa waendelee kupata mistagojia. Sasa jamani, mistagojia sio bwana fulani anayeitwa Gojia. Mistagojia ni neno moja la Kigiriki ambalo maana yake ni mwendelezo wa mafundisho, mwendelezo wa malezi. Hawa vijana wanahitaji kuendelea kulelewa katika imani, katika maadili, katika utu na katika uwajibikaji. Wazazi, muwe makini na mtoe ushirikiano katika kuhakikisha vijana wenu hawa wanaendelea kufundwa. Tusipofanya hivyo, tutavuna mabua. Ukilima shamba ukazembea, ngedere, fisi, Sijui na nini tena Nyamhanga, watakuja washirikiane nawe kufanya nini? Kuvuna. Na wewe utakapokuja kutafuta mavuno utakuta mabua matupu. Sasa msipende kuvuna mabua, na ili msivune mabua, jipangeni, wajibikeni kuanzia sasa, kusudi jukumu lenu la kuwafunda na kuwalea vijana hawa litekelezwe. Vijana, nawatakieni safari njema. Naomba nitoe shukrani kwa ukarimu wenu, kwa kunishika mkono. Mungu awarudishie mara mia. Mwisho, Mungu awabariki na kuwalinda.
Baba Askofu, usiwe na wasiwasi.